Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefu Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumchana makavu mwanadada Nandy ambaye ni msanii all the way from Tanzania, lakini pia kutoboa asili ambayo watu wengi wamekuwa haifahamu kwa kusema ya kwamba kumbe bana mwanadada Nandy na marehemu Dida bana walikuwa na ugomvi. Hii ni kutokana na kumgombania mzee mzima Ruge Mutahaba ambaye kipindi kile alikuwa mkurugenzi wa Clouds Media, na wote tunafahamu ya kwamba Ruge Mutahaba bana ambaye hivi sasa ni marehemu alikuwa na mahusiano na mwanadada Nandy the African Princess, na tuliona kipindi fulani hivi kabla ya Ruge kufa alitaka kumvalisha pete mwanadada Nandy the African Princess, na maneno yalikuwa mengi sana watu kuzungumza kusema kwamba kwa nini Ruge Mutahaba amekuwa akitoka sana na wafanyakazi wake kipindi kile, lakini wengi walizungumza kusema kwamba huenda ni tamaa za pesa, kwa sababu Ruge bana alikuwa ni miongoni mwa watu wenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo wanawake wengi hapa Tanzania bana huwa wanapenda sana kuwa na wanaume ambao wana pesa, ndio maana walikuwa wakimgombania sana mzee mzima Ruge Mutahaba, na wengi kusema kwamba Ruge bana alitembea na wanawake wengi mno, especially wale ambao wamekuwa wakifanya kazi pale Clouds. Na hata mwanadada Nandy the African Princess kipindi fulani hivi tuliona alitokea kwenye kundi la THT ambalo lilikuwa likisimamiwa pia na mzee mzima Ruge Mutahaba. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, kuna baadhi ya watu kama vile waliamini hivi kusema kwamba huenda ikawa ni kweli. Na ikumbuke tu kwamba kabla ya Mange kuzungumza hii siri ambayo watu wengi walikuwa haifahamu, alizungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha bwana mwanadada Nandy the African Princess kushindwa kufika kwenye mazishi ya marehemu Dida bana ilikuwa ni hiyo, kwa maana kwamba walikuwa na ugomvi na bifu la muda mrefu sana, japokuwa watu walikuwa hawafahamu. Na Mange alizungumza kusema kwamba hata huyu mtoto Samira wa marehemu Dida bana, Dida alizaa na Ruge Mutahaba. Kwa hiyo huu ugomvi wa Dida na bibie Nandy ulianza muda mrefu sana, walikuwa wakimgombania mzee mzima Ruge Mutahaba. Na kama tunavyofahamu kwamba wanawake bana ugomvi wao kumgombania mwanaume huo unadumu kwa muda mrefu sana, ndio maana Nandy na bibie Dida bana walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana yeye Nandy kufika kwenye msiba wa marehemu Dida. Na tuliona baadaye tukija tukamsikia mwanadada Nandy alizungumzia hili swala kusema kwamba kulikuwa kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui nimeshindwa kufika kwenye mazishi ya Dida, kwamba nina ugomvi naye. Ukweli ni kwamba sijawahi kuwa na ugomvi na marehemu Dida, na ukweli ni kwamba nilishindwa kufika kwenye mazishi yake kwa sababu nilikuwa na majukumu ya kikazi, kwa maana kwamba nilikuwa nikiendesha hii Nandy Festival na sikuwepo Dar es Salaam. Kwa hiyo nisingeweza kushindwa kufika kwenye kumzika mwenzangu, kwa maana kwamba haya mambo ya kidunia yanapokuwa yameshapita hapa duniani, mnaenda kufungua ukurasa mwingine hapo mbele, kwa sababu tunatakiwa tupendane kutokana na tunapokufa bana huwa hatuagani. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hawa ambao wamekuwa wakizungumza huenda tu labda wameamua tu kupitia kiki ya huu msiba ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, lakini kusema kwamba mimi sijui nina ugomvi na Dida ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa maana kwamba sijawahi kugombana na Dida, kumgombania mwanaume ni taarifa ambazo tu watu wamezungumza za kugushi na kuzusha kwenye mitandao ya kijamii. Mbona nilienda kutoa pole baada ya kuzika? Kwa hiyo kama ningekuwa na kinyongo naye, ningekuwa na ugomvi naye, nisingeweza kwenda hata kwenda kutoa hiyo pole ambayo imenipeleka pale baada ya kumaliza shughuli zangu za kikazi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba tupuuze tu yale ambayo amekuwa akizungumzwa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi kushindana na mitandao, kwa sababu mitandao inaandika lolote lile ambalo limekuwa ikijisikia yenyewe. Alimaliza kuzungumza mwanadada Nandy kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, kuonekana kwamba kama vile alimjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza, kusema kwamba kumbe bana Nandy alikuwa na ugomvi na marehemu Dida, kwa maana kwamba alikuwa akimgombania Ruge Mutahaba, na kuzungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha ila bana kugombana ni huyu mtoto Samira ambaye marehemu Dida alizaa na mzee mzima Ruge Mutahaba bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mwanadada Nandy kuzungumza hayo, tumeona siku ya juzi bwana mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani alimjibu na kumchana makavu mwanadada Nandy kusema kwamba amekuwa tu akitengeneza mazingira ya kufunika kombe tu mwanadamu apite, lakini ukweli ni kwamba tuna mengi ambayo tunafahamu ambayo alikuwa akiyafanya Ruge Mutahaba na huyu bibie Dida marehemu, kwa maana kwamba walikuwa na ugomvi na marehemu muda mrefu sana. Nasema ameamua tu kuzungumza haya kwa sababu marehemu Dida tayari ameshaondoka duniani, kwa sababu hata kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, mwanadada Dida wakati wa uhai wake alishakuzungumza kusema kwamba wapo wasanii ambao hataweza kuwazungumzia kwenye media hata siku moja na kumention mwanadada Nandy. Sasa kwa nini alimention kipindi kile kusema kwamba Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao hataweza kuwazungumzia wala kuwapromote kwa chochote kile? Kwa hiyo dhahiri shida kwamba walikuwa na ugomvi, ila wasema tu marehemu ameshakufa na ni ngumu sana mtu akishakufa Kumrudisha. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Nandy na bibie, hapa anamzungumzia marehemu Dida bwana, walikuwa na ugomvi, ndio maana hata Nandy alishindwa kufika kwenye msiba wa huyu marehemu Dida. Imaanisha kwamba huko alikoenda eti alishindwa kurudi kuja kumzika, ila kilichomfanya ashindwe kuja kumzika ilikuwa ni ugomvi wao ambao wanao, kwa sababu huwezi kwenda kumzika mtu ambaye una ugomvi naye. Ndio maana amekuja tu kujikosha kwenda kutoa tu kama pole ili ionekane kwamba amekwenda, lakini ukweli ni kwamba walikuwa na ugomvi wa muda mrefu, yeye na marehemu Dida walikuwa wakimgombania mzee mzima Ruge Mutahaba. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi ODF Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa mashabiki bana wamekuwa wakizungumza mengi sana kusema kwamba Mange Kimambi tokea afe marehemu Dida bana amekuwa akitoboa siri za marehemu Dida na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimzunguka Dida kwa mambo ambayo kiukweli kama vile sio mazuri. Kwa nini asingezungumza haya wakati Dida yuko mzima ili tusikie Dida atazungumza nini? Lakini amevizia Dida amefariki ndio anaanza kuzungumza mambo kama hayo. Kweli ni kwamba muda huu ambao amekuwa akiutumia Mange Kimambi kumzungumzia marehemu Dida, ni heri angemsomea dua basi ili apate pumziko la milele huko aliko, kwa sababu Dida bana ameshafunga ukurasa wake hapa duniani, huko aliko hivi sasa hatujui anapitia yapi, lakini yeye amekuwa akimzungumzia kila siku mtandao wa kijamii kama vile kumchafua hivi, na kuna ule msemo ambao unasema kwamba marehemu huwa hasemi, lakini yeye Mange Kimambi hilo swala wala alioni, kila siku anakuwa akimzungumzia vibaya marehemu Dida kwenye mitandao ya kijamii, mara akimhusisha pia na mzee mzima Juma Lokole. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba amekuwa tu akitengeneza mazingira ya udhalilishaji kwa mitandao ya kijamii kwa kumzungumzia vibaya marehemu Dida tokea afe. Kwa hiki ambacho nikizungumza kweli ni kwamba watu wengi wamezungumza kusema kwamba hawezi kuunga mkono hiki ambacho amekuwa akikizungumza mwanadada Mange Kimambi kumhusisha mwanadada Nandy kusema kwamba alikuwa na ugomvi na marehemu Dida, kusema kwamba alikuwa akimgombania Ruge Mutahaba na ugomvi umedumu muda mrefu chini kutokana na marehemu Dida bwana kuzaa na Ruge huyu Samira ambaye ni mtoto amemwacha hapa duniani hivi sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nini ambacho naamini juu hiki ambacho msogezea, unaamini kwamba ni kweli marehemu Dida alikuwa na ugomvi na bibie Nandy, kwa maana kwamba alikuwa akimgombania Ruge Mutahaba, na sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yule bana kugombana ni huyu mtoto Samira, kwa maana kwamba Dida kuzaa na Samira ilipelekea kusababisha mwanadada Nandy kumind. Drop ya comment hapo chini kwa comment section juu hiki ambacho tumekusogezea, una nini ambacho unaamini? I hope umeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo mwingine kale mkono tende Baba Omedi, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.